Hapa niko na askofu, lakini mwenye hana kanisa.
Haya, vandu ve Bungoma, mulembe, mulembe swa, mulembe te. Mimi nimekuja kuombea hawa wamama ambao wanauzia kwa soko ambayo inajengwa. Mheshimiwa Rais, hawa wamama wameamua kutokuwa wakora ili wafanye biashara halali, wapate pesa, watoto wao wapate chakula. Kwa vile leo soko imeanza kujengwa, hawana pahala pa kuuzia vitu zao. Mimi nawaombea wauzie kwa barabara hapa na wasifukuzwe na mtu yeyote mpaka soko vile itakuamilika ndio warudi pale. Itakuwa ukumbafu, itakuwa ukumbafu wa hali ya juu kwa mtu kukuja hapa kuvunja vibanda ya wamama, kuwafukuza kwa barabara akijua soko inajengwa. Because life must continue and the women must be allowed to parade their wares even if it's on the side of the road, because they have no any other alternative where they can sell their wares. Jambo yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, tunashukuru vile umekuja hapa. Juzi tumekubaliana vile sasa uchumi imekuwa sawasawa, umeanza kunyorosha kazi. Sisi wananchi wa Bungoma tumekuambia sasa ile jina yako ya Zakayo tunakata katikati na panga, wewe ubaki na zako, alafu Kayo ichukuliwa na Raila Amolo Odinga, sababu nyinyi wote sasa mmeshirikiana ya kukamata na kupeleka nchi yetu hii mbele. Huyu rais mtasimama na yeye, anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Ile mambo yangu ya bishop niendelee nayo ama nikwame? Wale wa kusema niendelee kwa mkono, kusema niendelee, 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 niendelee. Nyinyi watu ya Bungoma, mjihadhari na maziwa ya jioni. Maziwa ya jioni hawaandiki tikiti. Maziwa ya jioni ni ya mama na watoto kukunywa. Unawacha kwa kabati, unakuja mbuzi imekunywa, imeanguka chini. Maziwa ya asubuhi ni Didmus Wekesa Barasa. Mimi natosha ama sitoshi? Mimi natosha? Nione kule nyuma kama mimi natosha, nyuma, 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 nyuma. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana askofu, lakini utafute kanisa. Huyu bishop amesema tukatane jina ya Zakayo na mtu mwingine. Hii jina ya Zakayo isikusumbue, Didmus. Mimi sina shida na jina, hata nimepatiwa ingine naitwa tena Kasongo. Sasa hii maneno iko sawa. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Si bora kazi inaendelea mbele.